فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. وعند الإمام مسلم رحمه الله من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يسمع بي أحد من أمتي يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بي إلا كان من أصحاب النار. Wapendwa Waislamu, tukiwa katika siku ya Ijumaa, siku tukufu na idi ya wiki kwa Waislamu, katika mafunzo tuliyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika siku hii ni kupatikana swala ya Ijumaa, swala ambayo inatanguliwa na mazungumzo ya nasaha ambayo wanapeana Waislamu. Mazungumzo haya yamepewa jina la khutba. Nami leo naichukua nafasi hii adhim kutoa khutba hii ya Ijumaa ndani ya markazi yetu hii al-Mubarak, markazu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya harasahu Allah. Nasaha hizi ambazo nitazitoa leo, kwanza kabisa ziifae nafsi yangu, kadhalika ninyi ambao mnanisikiliza, vile vile ziwafae Waislamu wote kokote walipo, ujumbe huu utakapowafikia. Mimi napenda kuzungumzia kwa siku ya leo jambo ambalo twalifahamu na limezungumzwa na watu wengi, duati mbalimbali, mashaikh wenye ilmu nyingi zaidi na ufasaha mkubwa zaidi kuliko mimi, lakini dini yetu ina msingi pia wa kukumbushana yale ambayo tunayajua ili tuthibiti, kama vile ilivyo na msingi wa kufundishana yale ambayo hatuyajui. Kwa hiyo kwa misingi hii nitawakumbusha Waislamu leo kuhusiana na maudhu isemayo wajibuna ma'ashara almuslimin nahwa nabiyina sallallahu alayhi wasallam, wajibu wetu enyi Waislamu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nataka tujifahamu sisi tuna wajibu gani mbele ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lirasulina sallallahu alayhi wasallam huququn alaina, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana haki zake kwetu.
Ni wajibu wetu kumtekelezea haki hizo, na kufanya hivyo itakuwa umetekeleza haki ndani ya dini. Kama inavyofahamika ndani ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mazungumzo mbalimbali, kwa sifa tofauti tofauti, lakini sifa kubwa aliyonayo mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye ni mtume wa umma huu. Huwa nabiyun arsalahu Allah subhanahu wa ta'ala ila hadhihi al-umma, ni mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamtuma kwa umma huu, na utume wake ni rahma kwa watu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Farrabb subhanahu wa ta'ala yubayinu annahu arsala Muhammadan sallallahu alayhi wasallam rahmatan lilalamin. Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha katika aya hii kwamba yeye amemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rahma kwa walimwengu. Fahadhihi rahma ta'ummu aljinna wal-ins, rahma aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inawaenea watu na majini wao, wote wanarehemeka kwa rehma za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa maana kwa da'wa aliyokuja nayo. Kadhalika yeye ni rahma kwa viumbe wengine wasiokuwa wanadamu na majini, na alikuwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa akizichunga hata haki za wanyama kama tulivyowahi kuzungumza ndani ya markazi hii katika khutba aljumua. Idhan ar-rasul alayhi salatu wassalam rahma fi hadhihi al-umma. Kwa hivyo ifahamike kwetu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni rahma kwa umma huu wa bilmu'minin, lakini kuna wasifu maalum mtume huyu alayhi salatu wassalam kwa waumini ni rehma kubwa zaidi. Arham bilmu'minin, mtume alayhi salatu wassalam ana rahma kubwa zaidi ya ndani mno kwa waumini kuliko watu wengine. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Huyu ni Allah tabaraka wa taala anamuelezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasifu wake kwa wafuasi wake waumini. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amewajilieni mtume atokanaye na nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, yanakuwa mazito kwake yeye yale ambayo yanakuumizeni nyinyi. Anapata dhiki Mtume alayhi salatu wassalam kwa masaib yanaukuta umma huu. Harisun alaikum, anapupa kubwa ya kuwaongozeni, anapupa muongoke muwe watu wa kheri. Bilmu'minina, lakini mtume huyu alayhi salatu wassalam kwa waumini raufur rahim, ni mpole mwenye huruma nyingi. Hadha rasulullah, huyu ndio mtume wa Allah tabaraka wa taala, Muhammad ibn Abdullah. Kwa hakika ni mtu mwenye nafasi ya aina yake mbele ya Waislamu. Liannahu akhrajahum min adh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbih tabaraka wa taala, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyotoa da'wa, aliwalingania hawa Waislamu, akawatoa katika dhulma za shirk na kufur na bid'a na maasi mbalimbali, akawaleta katika nuru ya tauhid, nuru ya sunna, nuru ya taa na ustaarabu. Yote haya akayafanya kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Juhudi hizi amezifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na athar tuliyokuwa nayo ya Uislamu ya neema ya dini hii ya haq ni matokeo ya juhudi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo amekuwa na nafasi ya kipekee yake kwa Waislamu kwa kuwa ndiye mtume ambaye ana mafundisho ya kuwatengenezea Waislamu mustakbal wa akhira yao.
Na inafahamika mbele ya Waislamu kwamba shabaha yao ni akhira, ama maisha haya ya kidunia ni maisha ya kupita. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawanu law kanu ya'lamun, na hakika maisha ya akhira lahiya hayatun daima, ndiyo maisha ya kudumu lau kama watu wangekuwa wanafahamu. Mustakbali wa maisha hayo ametutengenezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vipi asiwe na uzito wa aina yake kwetu? Ayuha nnas ibadallah, enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, haitoshi tu sisi kusema kwamba huyu ni mtume wetu, ni rahma kwetu, mtukufu sana. La, addaawa, haya madai hayatotosha ikiwa hayana vitendo ndani yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana haki zake kwetu, na ni wajibu sisi kuzitimiza haki hizo, ndio tutaonekana kwamba tunathamini risala yake na tunathamini kutumwa kwake na tumejua maslahi ya yale aliyokuja nayo. Lakini kinyume na hapo itakuwa tunazungumza tu mambo ambayo hayapo katika uhalisia wa maisha yetu. Haki za Mtume alayhi salam kwetu ni nyingi, haiwezekani nikazizungumza katika hutuba hii na kuzimaliza, lakini nitayazungumza machache kama ni ishara kwenye mengine ambayo nitakuwa sijayazungumza, na ninaamini kwamba hayo mengine wengi mnayafahamu, na huu ni ukumbusho. Miongoni mwa wajibu ulio kwa Waislamu kumwelekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-imanu bihi sallallahu alaihi wasallam wa tasdiquhu fi kulli ma akhbara bih. Wajibu wetu wa kwanza kwa mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kumwamini yeye, tuwe na imani ya kumkubali. Kadhalika tumsadikishe Mtume alayhi salatu wasalam kwa yale yote aliyoyatolea habari, sawa sawa ni habari yakielezea mambo ya kawaida, ahkamu za kawaida za dini, au ni habari za mambo ya ghaib, au ni historia ya mambo yaliyopita katika nyumati zingine. Yote haya ni wajibu kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hivi ndivyo alivyotutaka Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuwa aya niliyoitanguliza kwenu mwanzo wa khutba yangu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa aminu birasulihi yu'tikum kiflaini min rahmati, enyi wale ambao wameamini mcheni Allah tabaraka wa taala, lakini vile vile muaminini mtume wake. Yu'tikum kiflaini min rahmati, atawapa ujira mara mbili kwa rahma zake. Wanasema almufassirun, aya hii ilikuwa inawazungumza wale ahlul kitab, wale ambao walipata wakati wa kuwaamini manabii waliotangulia. Kwa hiyo watalipwa kwa imani zao za kuwaamini mitume wao, lakini pia watalipwa kwa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ahlul kitab kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna ajri mara mbili, na pia kuna tafsiri isiyokuwa hii. Idhan Allah atuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi wale ambao wameamini mchani Allah subhanahu wa ta'ala, wa aminu birasulihi, na muaminini mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yu'tikum kiflaini min rahmatih, Allah tabaraka wa taala atakupeni kwa imani yenu kwa mtume huyu ujira mara mbili kwa rahma zake. Wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, na atawajalia nuru ambayo mtakuwa mnakwenda nayo katika mambo yenu, hamtopotoka wala kubabaika, mnaongozwa na nuru kwa sababu ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaghfir lakum, si hapo tu, atawasamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Hizi ni faida za kumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah asema tena, faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir, katika sura Taghabun. Aminini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na muamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na muiamini nuru tuliyoteremsha Alquran.
Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfanyayo ana habari. Bali hadithi ya Abi Huraira niliyoisoma kwenu ni ushahidi wa imani ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema kama alivyotaja Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake, hata nisikia mimi yoyote katika umma huu, awe ni Myahudi au ni Mnasara, kisha akafa hali ya kuwa hajaniamini mimi, isipokuwa atakuwa mtu huyo ni katika watu wa motoni. Falimanu bin nabi sallallahu alaihi wasallam yataallaqu bil janna, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kunafungamana na pepo. Wa takdhibuhu mufdhi ila an-nar, na kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kunapelekea katika moto. Kwa hiyo huu ni wajibu wa msingi, tumuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa Allah na tusadikishe yale yote ambayo amekuja nayo. Kwa ufupi, huu ni wajibu wa kwanza. Una maelezo mengi na ufafanuzi wake na namna ya imani aliyokuja nayo na vigawanyo vyake na shuruti zake. Haya yanaelezwa kwa urefu kwenye vitabu vya aqaid wa tauhid. Nitaishia hapa. Wajibu wa pili kwetu sisi Waislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inzaluhu makanatahu sallallahu alaihi wasallam allati a'tahu Allahu iyaha. Ni wajibu wetu tumshushe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile nafasi yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kampa. Tusizembee katika kumpa nafasi yake aliyopewa na Allah, wala tusichupe mipaka kwa kumnyanyua kumpa nafasi ambayo hakupewa na Allah tabaraka wa taala. Lakini uadilifu hasa ni tumweke Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipowekwa na Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi hawatakuwa sawa wale ambao wanamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wanampa sifa za uungu. Hawatakuwa sawasawa wale ambao yafikia katika maombi yao wanatawassal kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haitakuwa sawasawa kwa wale ambao wanaitakidi Mtume sallallahu alaihi wasallam ana uwezo wa kunufaisha au kudhuru yeye kwa dhati yake mwenyewe. Yote haya hayaendani na nafasi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yeye Mtume alayhi salam alijieleza kwa uadilifu kwa watu, yeye ni nani? Qul la aqulu lakum in indi khazainul ard, qul la aqulu lakum indi khazainul ard wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak wala aqulu inni malak in attabi'u illa ma yuha ilay. Haya ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala anayazungumza akimzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sema sisemi kwamba mimi ninazo khazina za ardhi, wala mimi sifahamu ghaib. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maneno anayoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ayakanushe kwamba, akanushe kwamba yeye hana khazina za ardhi, wala vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib, na wala vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam sio malaika, ni katika wanadamu bashar. Lakini yeye Mtume alayhi salatu wasalam aliletewa wahi na Allah tabaraka wa taala, in attabi'u illa ma yuha ilayhi, hakuna nifuatacho mimi isipokuwa ni ufunuo nilioletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni basharun mukarramun bin nubuwa, ni mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala kamkirimu kwa kumpa utume, na wala Mtume alayhi salam hana sifa za uungu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikemea watu kumsifu kama vile manasara walivyomsifia Isa ibn Maryam, wakampachika sifa za uungu. Wengine wamemwita ni Mungu moja kwa moja.
Wengine wakamuita ni mwana wa Mungu, wengine wakampa ni utatu wa Mungu. Yote haya ameyakataa Mtume alayhi salatu wasalam, kama jaa fi hadithi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam inma ana abd faqulu abdallahi wa rasuli, msinisifie kama walivyomsifu manasara Isa ibn Maryam, wakachupa mipaka wakampa daraja isiyokuwa yake. Lakini mimi ni mja, semeni Waislamu, mja wa Allah na mtume wake. Hii ni daraja nzuri ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo tumpe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ile heshima yake aliyopewa na Allah, annahu nabiyullah, annahu sayyidul mursalin, annahu sayyidul awwalin wal akhirin. Lakini tusichupe mipaka tukampa sifa ambazo si zake, kama wale wamuitao ni mtu lakini kama si mtu, basharun la kal bashar. Ni kitu cha aina gani? Ni maneno ambayo hayajathibiti na kumnyanyua Mtume alayhi salatu wasalam tukampa daraja isiyokuwa ya kwake, na hili haridhiki nalo Mtume alayhi salatu wasalam, wala huku si kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam. Huu ni wajibu wa pili. Waislamu watakiwa wamweke Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafasi yake. Lakini la tatu katika mambo ya wajibu kwetu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam dhahiran wa batina, ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi ya kweli ndani ya nyoyo zetu, tumpende, ajikite ndani ya nyoyo zetu, kadhalika kwa dhahiri yetu ionyeshe kwamba twampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa fi sahihain min hadithi Anas wa huwa Abu Hamza radhiyallahu ta'ala anhu asema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hatoamini mmoja wenu, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, mpaka niwe mimi, yani yeye Mtume alayhi salatu wasalam, napendeza zaidi kwake yeye mtu huyo kuliko mzazi wake, kuliko mwanaye na kuliko watu wote. Umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko unavyopenda watu wote, ni mamoja ni mzazi au ni mwanao. Mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yawe juu ya wote hawa. Na ndiyo ametaja hadithi ya Imam al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala linnabii sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, innaka la ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi. Ewe Mtume wa Allah, Umar bin Khattab amwambia Mtume alayhi salam, ewe Mtume wa Allah, hakika wewe wapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, la hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Mtume amwambia Umar, hapana, bado mpaka niwe mimi ninapendeza zaidi kwako kuliko nafsi yako. Faqala Umar radhiyallahu anhu, innahu la anta ahabbu ilayya min nafsi. Baada ya muda kidogo Umar akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, sasa mambo yalivyo kwangu, wewe wapendeza zaidi kwangu kuliko nafsi yangu. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alana alana ya Umar, sasa ndio umenipenda, sasa ndio umenipenda. Famahabbatu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam muqaddama ala mahabbati anfusina, mapenzi ya Mtume alayhi salatu wasalam yanatangulizwa kuliko mapenzi ya nafsi yetu. Nini maana maneno haya? Pale ambapo itahitajika da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kunusuriwa, hata ikafikia nafsi yao kupotea, lisiwe hilo ni tatizo, kwa kuwa wewe umeyatanguliza mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko mapenzi ya nafsi yako. Pale ambapo itatakiwa Da'wa ya Mtume alayhi salatu wassalam kudhaminiwa na kutetewa, hata ikifikia mahala nafsi yako ikakosa, lisiwe tatizo hilo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendeza kwetu kuliko nafsi zetu. Haya ndiyo mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ya asafa ala almuslimin, masikitiko yaliyoje kwa Waislamu. Yako wapi haya mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wengi wanasema, lakini hatuoni uhalisia. Unayempenda unamuiga na unamfuata, unayempenda unamtii na kumsikiliza. Iko wapi taa? Uko wapi mutabaa wa kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam fi kulli ma amara wa naha? Hiyo ni ushahidi wa wazi kwamba watu hawana mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu, ikiwa hatuna mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yako makemeo mengi yamekuja dhidi yetu ikiwa tuko hivyo. Miongoni mwa hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu biamri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, hali anatukemea na kutuonya. Qul, sema Muhammad kuwaambia hao watu, in kana abaukum, ikiwa baba zenu waliowazaa, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu wa karibu, marafiki na watu wa karibu, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na ikiwa biashara ambazo mwahofia zisiharibike, na majumba ambayo mmeridhia kuishi. Vitu hivi ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, vikawa vinapendeza zaidi kwa nyinyi kuliko Allah na mtume wake. Fatarabbasu, basi subirini nyinyi, hata yati Allahu biamri, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atapowaletea jambo lake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongozi watu mafasik. Kwanza wale ambao hawamtangulizi mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali wanavitanguliza hivi vilivyotajwa kwenye aya: wazazi, watoto, ndugu, wake, jamaa, biashara, majumba. Ikawa haya ndio yanatangulizwa katika mapenzi kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa ni mafasik. Qala Allah, wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Na watu hawa wasubiria adhab kwa kitendo hiki chao kibaya ambacho wanamfanyia mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kabla ya hapo Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnas, mtume sallallahu alaihi wasallam yahtaj minna mahabba as-sadiqa, anahitajia kutoka kwetu mahaba ya kweli, mapenzi ya kweli. Lakini nyingine katika mambo ya wajibu kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka kwa Waislamu, taatuhu wa mutaba'atuhu fi kulli ma amara wa naha. Ni wajibu wetu kumtii mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na nukta hii ndiyo inaweka wazi mapenzi. Ukweli wa mapenzi yako kwa mtume sallallahu alaihi wasallam unabainishwa na nukta hii. Ikiwa kweli wampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuona wewe katika dini yako uko wapi na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe uko wapi na sunna ziko wapi? Dini ya mtume alaihi salatu wasalam ikoje na wewe ukoje? Wewe ambaye wajidaia kwamba wampenda mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wajibu mwingine wa Waislamu ni kumtii mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhalika kumfuata katika yale ambayo ametufundisha. Qala Allah, man yuti'i rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha ay raqiba.
Yoyote atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyo amemtii Allah. Lakini atakayekengeuka na kukataa kukutii wewe, basi fahamu Muhammad, sisi hatujakutuma kwamba ni mlinzi kwao, jambo lao tuachie sisi. Huyu ni Allah tabaraka wa taala anasema, ikiwa mtakengeuka mkaacha kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo lenu lilivyobaya limeegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo anayofahamu masiri yenu, mwisho wenu utakuwaje kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali Allah anatuambia tena katika sura Al-Anfal, ya ayuha alladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un, enyi wale ambao mmeamini, mtiini Allah tabaraka wa taala na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tawallaw anhu, na msimuache mkaacha habari zake, msimterekeze Mtume alayhi salatu wasalam kwa yale ambayo yanawaambia, wa antum tasma'un, na hali ya kuwa nyinyi mnamsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah anasema, sema ikiwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, nifuateni mimi, mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, Allah atawapenda na atawasamehe, atawafutia madhambi yenu. Huu ndio ukweli kwa wenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamtii na kumfuata. Ayuha nnas, jambo hili la kinyume chake, kama yalivyo mafundisho haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, machache niliyoyataja, aya za Qur'ani yenye kutuhimiza kumtii na kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam kwenye kila aliloamrisha na kwenye kila alilokataza, kuna kinyume chake. Pia kuna makemeo makali kwa wale ambao wanakwenda kinyume na yeye, wameacha toa yake, wanamuasi, wameacha kumfanyia mutabaa, wanafanya ibtidaa, wameacha kumfuata katika aliyofundisha, wanazua ya kwao. Mtume ana ya kwake aliyopewa na Allah, anayafunza, wanayaacha hayo, wanaleta ya kwao mapya. Hawa nao wana waid, usidhani wameacha bure hawa, wamekemewa na Allah subhanahu wa ta'ala na wana mtihani mzito lao wakikutwa na mauti katika hali hiyo. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, wajihadhari, msifikiri mzaha, wale ambao wanakhalif amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isije ikawakuta wao fitna, upotevu, au yusibahum adhabun alim, au ikawakuta wao adhabu yenye kuumiza. Wal adhab, na adhabu kwa yule mwenye kumkhalifu Mtume alayhi salatu wasalam huenda ikamjia hapa ulimwenguni kabla ya akhira. Qad yakunu aladhabu ajilan qabla alajil, yawezekana kabisa adhabu ya kumkhalifu Mtume alayhi salam ikaja mapema hapa duniani kabla ya akhira. Na haya yamewatokea baadhi ya watu, ikawa ni mafundisho kwetu, ibra, waliomkanusha, waliompinga Mtume alayhi salam katika baadhi ya mambo, adhabu ikawajia mapema. Fa inda al-Imam Muslim min hadithi Salama ibn al-Akwa radhiyallahu ta'ala anhu, anasimulia qissa adhima murhiba cha muogopesha Muislamu, hasa anapoziona amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna rajulan akala inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bishimalihi, mtu mmoja alikuwa akila mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wa kushoto. Faqalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Faqala ar-rajulu, yule bwana akasema la astati'u, siwezi. Na si kwamba hawezi, jeuri. Qala la stata'ta, Mtume akamwambia dua mbaya, akamwambia hutoweza tena kutumia mkono huo. Yaqulu rawi hadha as-sahabiyu al-jalil, fama rafa'aha ila fihi, hakuweza tena kuunyanyua ule mkono wake kupeleka katika mdomo wake, mkono ukakakamaa, kwa lugha ya leo ukapatwa na stroke pale pale.
Kwa mukhalafa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhabu kwa mtu huyu haikusubiri, ilikuja hapo hapo. Kwa hivyo wasidhani wale ambao wanamfanyia Mtume mukhalafa kwamba adhabu yao iko mbali. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu hapa kabla ya akhira. Na tuna maelezo mengi wakae, matukio mbalimbali yaliyojitokeza yakisimuliwa na wanawachuoni almuhaddithun, namna watu waliokuwa wakimkhalifu Mtume alayhi salatu wasalam au wakidharau hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyopatwa na majanga ulimwenguni kabla ya akhira. Kwa mfano, al-Imam al-Hafidh Abu al-Fida Ismail ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya ametaja kisa kwa sanadi yake, an Abi Ishaq al-Shirazi an al-Qadhi Abi Tayyib. Al-Qadhi Abu Tayyib anasimulia, anasema kunna fi Jami' al-Mansur mutahalliqin, imekuja lafdhi kama hiyo, au fi halqa. Sisi tulikuwa Baghdadi huko ndani ya msikiti mkubwa ukiitwa Jami' al-Mansur, msikiti uliojengwa na Abu Jaafar Abdullah ibn Mansur min khulafai dawla al-Abbasiyya, ambaye alichukua khilafa baada ya Saffah ndugu yake. Bwana huyu anatajwa kihistoria kwamba ni mtu aliyoinawirisha na kuijenga vizuri sana Baghdad, bali hakuna katika watawala wa daula ya Abbasia aliyekuwa na nguvu kushinda Mansur. Katika msikiti huo Jami' al-Mansur, muhadithuna hao walikuwa ndani ya msikiti. Fadakhala fajaa shabun khurasaniyun, akaingia kijana mmoja msikitini wa sehemu za Khurasan. Fadhukira hadithu Abi Hurairata fi al-matar, ikatajwa katika majlisi ile kwenye halqa ile ya muhadithun hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwenye mambo ya mvua. Ile riwaya ya Abu Huraira akizungumzia mvua, khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, ikatajwa riwaya hii. Faqala shab, yule kijana akasema ghairu maqbul, ni mambo hayakubaliki haya, hamna kitu hapo. Ile lugha ya dharau, kana kwamba asema sisi wanasayansi twajua. Si kweli maneno hayo. Alqadhi Abu Tayyib asema famastatamma kalamahu hatta saqatat hayatun min saqfi almasjid, hakutimiza maneno yake kijana huyu alikuwa anayazungumza katika kudharau na kuitweza sunna, isipokuwa lilianguka joka kutoka kwenye paa ya msikiti. Fanahadha nnasu haribin, watu wakasimama wakiwa wanakimbia joka lile. Fatabi'at alhayatu dhalika shaba, ikawa yule nyoka anamuandama yule kijana tu aliyotoa maneno yale ya kifedhuli katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqila lahu tub tub, ikawa wanamwambia wale muhadithuna tubu kwa Allah, tubu kwa Allah. Akasema yule kijana tubtu, nimetubu. Fadhahabat alhayatu, nyoka akapotea. Asema alqadhi fala nadri min aina dhahabat, hatukujua sisi amekwenda wapi nyoka yule. Hadhihi sunanu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hizi ndiyo sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Maneno haya wanayasimulia wanawachuoni wetu, ametaja Al-Hafidh Ibn Kathir. Mambo yamewatokea watu haya walikuwa kidharau sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in. Nikiwa ninamalizia khutba hii kwa kuyataja machache, kwa kuwa wakati umekwenda sana. Pia katika mambo muhimu kwa Waislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na si jambo la kupuuzwa, as-salatu alayhi sallallahu alaihi wasallam kullama dhukir, ni kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam kwa kusema sallallahu alaihi wasallam au kwa taabiri nyingine. Alhasil, aswaliwe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kila anapotajwa.
Kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na aya hii ameifunza Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuulizwa na masahaba kwamba wamejua namna gani wamsalimie, lakini vipi wamswalie, wakafundishwa namna ya kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Na tafsiri hii itabaki ndio tafsiri sahihi. Ama mkajikusanya na madufu yenu mkaimba, mkacheza, mkalawali, mkapeana mawaidha, alafu mkatafsiri kwamba matendo haya ndio tafsiri ya aya hii, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, twawaambia kwamba tafsiri ya Qur'ani ilitimia wakati ule Qur'ani imeteremka, na wale waliofasiriwa Qur'ani hawakuyafanya haya. Ni ushahidi kwamba mnachokifanya si tafsiri ya aya hii. Lakini katika suala la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ilivyokuja riwaya inda Imam Muslim, qala sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya marra, atakayeniswalia mimi mara moja, sallallahu alayhi biha ashara, Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia yeye, kwa maana kwa kumtaja mbele ya watu, mbele ya viumbe bora kama malaika mara 10. Lakini riwaya ya Tirmidhi kadhalika ameitaja Ahmad, Mtume anasema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, mtu bakhili aliyefilisika ni yule ambaye ninapotajwa mimi hukaa kimya, ninatajwa haniswali. Katika wajibu kwa Waislamu ni pale anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukasema alayhi salatu wassalam, sallallahu alayhi wasallam. Hii ni haki ya Mtume alayhi salatu wassalam, na huu ni wajibu wetu kwa mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini la mwisho la kumalizia katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu, katika mambo ya wajibu kwa Waislamu kumfanyia Mtume alayhi salatu wassalam, ihtiramuhu wa tawqiruhu sallallahu alaihi wasallam, ni kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumnyenyekea. Lazima tuwe na heshima kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhalika kumnyenyekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wanasema ahlul ilmi, hurmatu nabii sallallahu alaihi wasallam baada mautihi, utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwake, kadhalika kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema ni kama vile alivyokuwa hai, utukufu wake utabakia na heshima ataendelea kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tofauti iliyopo wakati alipokuwa hai walimnyenyekea Mtume alaihi salatu wasalam katika matukio wanaoyaona wakiwa naye katika mambo mbalimbali, lakini sisi tutamheshimu na kumnyenyekea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake. Unyenyekevu na heshima vionekane wakati hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasomwa. Inda samai sunna, wakati unasikiliza sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, ionekane ile heshima na ule unyenyekevu wakati unasikiliza sunna. Wa hakadha inda dhikri nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vile vile tawqir, kumheshimu Mtume alayhi salam kuonekane wakati anatajwa, uhisi kwamba ametajwa mtu mzito, na asitajwe Mtume alayhi salatu wasalam ukachukulia kama ametajwa mtu wa kawaida. Wale wengine hufikia mahali wakanyamaza hata wamswalii Mtume alayhi salam, lakini uhisi kumheshimu Mtume alayhi salam wakati unaisoma sira yake, namna alivyokuwa na utaratibu wa maisha yake. Katika maeneo haya wanasema ahlul ilmi, ionekane heshima kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kubwa zaidi, heshima kwa Mtume alayhi salatu wasalam ionekane inda alwuqufi ala awamirihi wa nawahihi. Heshima kwa Mtume alayhi salam ionekane kwa Waislamu wakati umekutana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ima ni maamrisho au ni makatazo, ionekane heshima yako kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Allah amewafundisha Waislamu na masahaba kwa ujumla huko mwanzoni kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, enyi wale ambao wameamini, msimnyanyulie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sauti wakati mwazungumza naye, mzungumze kwa sauti ya chini, sauti yake ndio iwe juu, lakini msimuite Mtume alayhi salatu wasallam kiholela kama mnavyoitana nyewe wenyewe. Mtakuja, itakuwa ni sababu ya kuporomosha matendo yenu hali ya kuwa hamna habari. Waqala Allah la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'ai ba'dikum ba'dha qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha, yatasallaluna minkum liwadha. Enyi wale ambao wameamini, msijalie wito wa kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yenu kama mnavyoitana nyie kwa nyie. Asema Mujahid wa Qatada, msimuite Mtume alayhi salatu wasalam ya Muhammad, bal fakhimuhu wa sharifuhu, bali muadhimisheni na mtukuzeni. Waqulu ya nabiy Allah, ya rasul Allah. Allah asema msiujalie wito wa mtume kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Hizi ni katika adab na haki kwa Waislamu kwa mtume wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa bil munasaba, kwa munasaba wa khutba hii nasema kuna baadhi ya watu katika dunia hii, katika wakati tulionao, wameamua kufanya kampeni za kutaka kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utasikia wengine wanachora katuni zake, na wengine hivi sasa wanaazimia kuchora katuni za kumkejeli Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala kulli hal, kumtusi na kumkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na waambie ndugu zangu Waislamu, mambo yao haya yatakuwa hayana kima chochote mbele yetu muda wa kuwa tutakuwa tunamthamini Mtume alayhi salatu wasalam kwa mfano wa hivi nilivyozungumza na mengi ambayo wanayazungumza wanawachuoni, bali vitendo wanavyofanya ni kama mtu anayejichapa na fimbo akalia mwenyewe, vitawadhuru wenyewe, havitomdhuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala havitowadhuru hao Waislamu wenye mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini tahadhari kwa wale wenye kumkejeli na kumfanyia istihzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafahamu inna rabbaka labil mirsad, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kufuatilia katika kuadhibu na adhia. Kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kabira min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu lu'inu fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhina, wale ambao wanamuudhi Allah na mtume wake wamelaaniwa duniani na akhira, na Allah amewaandalia adhabu yenye kuumiza. Lakini matukio haya hasa yatupe funzo sisi Waislamu katika kushikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila wanavyojaribu kumporomosha sisi tunamnyanyua, wakimteza wakimtweza, wanamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu ni aziz, ni sharifu. Vitimbi hivi havitofaa kitu. Na pia watu wajiepushe na mambo ya hamasa. Yakitokea mambo haya, kuwatangulia wanawachuoni, kufanya matukio bila kupima maslahi na mafsada, wakadhuriwa watu wenye kuhusika na wasiohusika. Dawa yetu ina viongozi ambao wanayashuhudia matukio na wao ndio wasemaji, na haya yanayofanyika eti kwa jina la kumtetea Mtume alayhi salatu wasalam, pamoja na kwamba si wasapoti wale wenye kumdhalilisha Mtume alayhi salatu wasalam, na Allah subhanahu wa ta'ala atawatosha kuwaadhibu wale. Nazungumzia uwezo tuliokuwa nao Waislamu kwa sasa ni kuwasikiliza wanawachuoni wetu wanasemaje, kwa kuwa wao watapima hali yetu sisi Waislamu duniani na hali za makafiri, alafu watatoa hukumu nini ambacho wanaweza wakifanya Waislamu, na si kila mtu afanye anavyotaka yeye, kuamrisha maandamano, kuamrisha maandishi ya ovyo ovyo kwenye mitandao huko, wengine wakaamrisha watu wakalipue, wakaue watu. Mambo haya hayajaelekezwa na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Langu mimi tushikamane na haya. Hawa kufar wenye kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa ni kama mtu aliyeuangalia utupu wake mwenyewe kisha akaucheka. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqimis salat.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Kasi.
حي على الصلاة، حي على الفلاح.
Tulisha fupi kidogo.
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.